Karibu katika kipindi cha mafundisho ya imani. Tunapata nafasi ya kupata ufafanuzi kwa maswali ambayo wewe msikilizaji wetu umeyauliza, na Baba Monsinyori Deogratias Hukumu Mbiku anapata nafasi ya kuyajibu maswali yako na kuyafafanua, kutufundisha kwa uzuri kabisa. Mimi naitwa Edita Maemba, niko na Baba Monsinyori. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Karibu ndugu msikilizaji katika mada yetu hiyo kuhusu kujibu maswali mengi ambayo mnatuletea, kama alivyosema huyu msemaji wetu. Hivi naomba uwe mfuatiliaji ili hayo tunayozungumza tuende sambamba pamoja, ili tuweze kuyajibu kadri ya nafasi tunayopewa.
Tumsifu Yesu Kristo. Baba Padri.
Milele amina.
Anasema, naomba kuuliza Baba Padri, sisi Wakatoliki huwa tunakutana jumuiya kila Jumamosi. Wakati huo huo kuna ibada ya misa parokiani, yani misa za juma. Mimi napenda kusali kanisani na jumuiani kwetu usiposali viongozi wa jumuiya wanalalamika. Je, nishike lipi? Kanisani au jumuiani? Na kwa nini ziwekwe ibada makanisani siku ya Jumamosi wakati ni siku za jumuiya kukutana? Naomba ufafanuzi, maana sisi tulioko huko vigangoni kusali jumuiya ni lazima, hata walioko parokiani kusali jumuiya ni lazima.
Utaratibu wa parokia hadi parokia ni tofauti. Zipo misa Jumamosi asubuhi baadhi ya parokia. Zipo misa asubuhi Jumamosi, na wengi wanahimizwa kwenda pale, alafu baadaye kama bado kuna ibada ya jumuiya, ama mnakwenda kabla au baada ya hiyo misa.
Ibada za jumuiya.
Ipo pia misa siku za Jumamosi baadhi ya parokia, na utaratibu unawekwa wa kuhakikisha kwamba kama ninyi ni watu wa kuhudhuria ibada yenu Jumamosi umeipanga, basi nenda kwenye ibada yako ya jumuiya hiyo siku ya Jumamosi kabla ya kwenda misa. Vinginevyo wekeni ibada yenu baada ya misa au kabla ya misa. Wengine wanafanya kwanza ibada, kwa sababu kuna wengine wanakwenda misa inakuwa saa 1, basi wanakwenda saa 12 mpaka saa 12:30 ama saa 1 kasorobo wanakwenda kanisani kwa ajili ya ibada, au wengine baada ya adhimisho la misa ndani ya kanisa ndio wanakwenda kwa ajili ya ibada kwenye jumuiya. Lakini hii inategemea taratibu ya jumuiya hadi jumuiya na parokia hadi parokia. Kuna wengine wanafanya hata Jumapili. Zipo parokia ambazo jumuiya zao zinakutana Jumapili baada ya misa. Hivyo wanasema sisi misa inakwisha saa 4 asubuhi, naomba tukutane kwenye jumuiya saa 5 asubuhi mpaka saa 6 tuwe tayari. Mkishakubaliana tu basi fuateni utaratibu huo na mambo yanakwenda hivi. Kuhusu parokia hadi parokia na kuhusu kutanika kwenye jumuiya, basi anzeni kufuata utaratibu unayowekwa na viongozi wa parokia kutoka na jumuiya hadi jumuiya, hivi kwamba isiwe inagongana na isiwe mkafanya mtafaruku fulani ambao si wa lazima, kwamba kuna misa, kuna wana sababu ya lazima au sababu muhimu tu. Kuna wengine wanakwenda misa inakuwa saa 1, basi wanakwenda saa 12 mpaka saa 12:30 sijui ama saa 2, ama saa 1 kasorobo wanakwenda kanisani kwa ajili ya ibada, au wengine baada ya ibada ya adhimisho la misa katika ndani ya kanisa ndio wanakwenda kwa ajili ya hiyo kwa ajili ya ibada kwenye jumuiya. Lakini hii inategemea taratibu ya jumuiya hadi jumuiya na parokia hadi parokia. Kuna wengine wanafanya hata Jumapili. Zipo parokia ambazo jumuiya zao zinakutana Jumapili baada ya misa. Hivyo wanasema sisi misa inakwisha saa 4 asubuhi, naomba tukutane kwenye jumuiya saa 5 asubuhi mpaka saa 6 tuwe tayari. Mkishakubaliana tu basi fuateni utaratibu huo na mambo yanakwenda hivi. Kuhusu parokia hadi parokia na kuhusu kutanika kwenye jumuiya, basi anzeni kufuata utaratibu unayowekwa na viongozi wa parokia Kutoka na jumuiya hadi jumuiya, hivi kwamba isiwe inagongana na isiwe mkafanya mtafaruku fulani ambao si wa lazima, kwamba kuna misa, kuna wana sababu ya lazima au sababu muhimu tu ya kufanya kila Jumamosi misa, basi watu wafanye misa, na nyinyi kama nafasi yenu ni saa ngapi? Kuna muda mrefu sana Jumamosi nzima toka saa 12 mpaka saa asubuhi mpaka saa 12 jioni. Kuna muda mrefu ndio kupanga huo, mkakutana hapo na kabla yake kukutana kwenye misa au katika shughuli zingine. Hivi utaratibu huo unategemea kwa viongozi wa jumuiya na jumuiya na parokia hadi parokia.
Haya, ndugu Theobald kutoka Morogoro, pia swali lake hili utakuwa umeelewa hayo maelezo ambayo yametolewa, na kwa sababu misa ya parokiani huwezi kuizuia, ina maana jumuiya ndio ambayo inatakiwa itafute utaratibu mwingine, au kwa sababu labda hilo ni takwa la kwake yeye peke yake, wenzake wanaona sawa tu wanasali muda huo, basi yeye ndo aangalie ratiba yake kwamba anaweza kuacha kwenda misa siku ya Jumamosi na nikawa nasali hizi misa nyingine zote za juma kuanzia Jumatatu, Jumanne mpaka Ijumaa na Jumapili, halafu hii Jumamosi niweke kwa ajili ya jumuiya. Hilo litakuwa jambo jema zaidi. Lakini kama unaweza kuwashawishi wenzako kwamba naomba ndugu zangu, hii ibada ya jumuiya tuifanye jioni ili asubuhi twende tukashiriki misa za asubuhi kanisani, wakikukubalia itakuwa ni jambo zuri zaidi, si ndio baba?
Ndio, hiyo ni utaratibu ambao nyinyi wanajumuiya mjiwekee, na kama kuna mgongano katika parokia, mwende mkaonana na paroko husika ili kurekebisha mgongano huo, kulainisha. Je, hiyo misa ya asubuhi ni ya lazima sana? Kama ni ya lazima, basi jumuiya ijirekebishe, twende kwanza misa alafu turudi. Watu wakirudi wanakwenda kwenye jumuiya yao. Lakini vile vile kumbuka, siku za lazima za kuhudhuria misa ama kushiriki misa ni Jumapili katika siku 7. Dominika ni siku ya lazima ya kwenda kushiriki misa. Hivi Jumamosi sio siku ya lazima, Ijumaa sio siku ya lazima, Jumaa, Alhamisi, Jumatano au Jumanne au Jumatatu sio siku ya lazima. Hivi hulazimiki kwenda kushiriki misa. Lakini kama hiyo misa kwako ni muhimu, kama yako binafsi, basi omba ruhusa kwenye jumuiya, jamani, mimi misa hii inanihusu, lazima nikashiriki siku hiyo, sitakuwepo kutoka na hii, lazima niwe katika hiyo misa. Hiyo kitu kingine kabisa. Lakini kwa ajili ya usalama, kwa ajili ya maendeleo, kwa ajili ya mambo yote, maendeleo ya kiroho kwa ajili yako na kwa ajili ya jumuiya nzima, basi mpatane vizuri kwamba inafaa jumuiya nzima iende lini kwa ajili ya kushiriki misa au lini iende jumuiya badala ya kwenda kushiriki misa.